كنت مولاه علي صار مولاه.
أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وطبيب نفوسنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم محمد، وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين. أيها الإخوة، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. قال الله تعالى في كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك وإن لم تفعل فما بلغت رسالته والله يعصمك من الناس. وقال صلى الله عليه وآله وسلم: يوشك أن يأتي رسول ربي فأجيب وأنا تارك فيكم ما إن تمسكتم بهما لن تضلوا بعدي أبدا، كتاب الله وهو حبل ممدود من السماء إلى الأرض، وأهل بيتي أذكركم الله في أهل بيتي أذكركم الله في أهل بيتي أذكركم الله في أهل بيتي. Tukiwa katika mwezi mtukufu wa Dhulhijja, mwezi wa mfunguo tatu, na mwezi ambao kwa kweli una matukio mingi ikiwemo Eidul Adha, lakini ndani yake kuna tukio kubwa la kihistoria, tukio la kwa mujibu wa madhhabu ya Ahlul Bait salatullahi wasalamuhu alayhi na wafuasi wa Ahlul Bait, ni tukio la kutangaza uongozi wa Amirul Mu'minin Ali salatullahi wasalamuhu alayhi, lakini tukio la kukamilika dini, tukio la Hijjatul Wadaa, hija ya kuaga ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tukio la Ghadir Khum. Tukio hili ambalo ni moja ya matukio muhimu, tunasema ni muhimu katika Uislamu kwa sababu kwa mujibu wa Waislamu kwamba Mtume Muhammad ni mtume wa mwisho, risala yake ni risala ya mwisho, na risala hii lazima isimamiwe, ipate usimamizi, ipate mwendelezo, ipate watu watakaoilinda na kuitafsiri na kuyatafsiri yale ambayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam hakuyaweka wazi, bali hajafika kwa Waislamu wengine kwa wote. Kwa hiyo walitakana wapatikane wasimamizi na walinzi wa risala ya Bwana Mtume. Kwa hiyo Ghadir Khum kwa mujibu wa madhhabi ya Ahlul Bait salatullahi wasalamuhu alaihi ndiyo tukio pekee ambalo alitangazwa mrisi wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tukio hili katika vitabu vya kihistoria, vitabu vya Waislamu wote, tunaposema Waislamu wote, Masuni, Mashia na madhehebu nyingine, wanakubaliana kwamba Bwana Mtume alifanya Hijjatul Wada, na katika mwaka huu wa 11 Hijiria, katika hija hii ya Mtume ya mwanzo na ya mwisho. Taban Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama amehiji mara moja tu katika maisha yake, ambayo ndio hii Hijjatul Wada ya mwanzo na ya mwisho. Kwa hiyo tukio hili la Ghadir Khum, Ghadir Khum ni sehemu ambayo ni jangwa, sehemu ambayo ni mapishano ya njia za Yemen na nchi za Kiarabu, Yemen, Syria, Sham, Madina. Eneo hili la bonde, jangwa, abir ma shiit, lakini panapoitwa sehemu inaitwa Ghadir Khum. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama baada ya kumaliza ibada yake ya hija pamoja na masahaba wengi aliokuwa nao katika hija hii, akafunga safari ya kurudi Madina. Hija amefanya Maka, anarudi Madina ambako alikokuwa akiishi na masahaba aliokuwa nao. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika msafara huu ambao umebeba masahaba wengi kupindukia, wengine wanasema 100,000, wengine zaidi ya hapo. Wapokeaji wa tukio wamelielezea, lakini 90% wameenda ni kuanzia 100,000 kwenda juu, masahaba waliokuwa na Mtume katika tukio hili. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama alipofika sehemu hii ya Ghadir Ghum, yakateremka maneno haya ambayo tumefungulia nayo mazungumzo, aya ya 67 katika Suratul Maida. Ukirudi katika tafsiri zote utapata aya hii imeshuka katika sehemu hii. Aya inasemaje? Ya ayuha rasul, ewe mtume wa Mungu, ewe mjumbe wa Mungu, baligh ma unzila ilaika min rabbik, fikisha kile ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuteremshia. Baligh ma unzila ilaika, fikisha kile kilichoteremsha kwako kutoka kwa Mola wako. Wa illam taf'al, na ikiwa hukufanya, fama ballaghta risalata. Taban, angalie aya ya Quran Surati Al-Maida aya 67. Taban, tukio linatokea mwaka wa 11 Hijiria, tokea Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuhama Maka kwenda Madina. Yani ni baada ya tukio hili Bwana Mtume hakuishi zaidi ya miezi 6, hakufikisha miezi 6, kwa maana ni mwisho wa uhai wa Mtume. Lakini Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama anaambiwa fikisha. Ya tura kitu gani ambacho anatakiwa akifikishe ambacho bado hakijafikishwa, bado hakijafanyiwa kazi? Tayari Waislamu wanaswali swala tano, tayari Waislamu wanatoa zaka, tayari Waislamu washapigana jihadi, tayari hija ndo wanarudi kuhiji. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia mtume wake, ya ayuha rasul balligh ma unzila ilaika min rabbik, ewe mtume fikisha kile ambacho kimeteremshwa kwako kutoka kwa Mola wako. Si hivyo tu, wa illam tafal, na kama hukufanya. Tusimame hapo. Aya inasema balligh, halafu naambia wa illam tafal. Kuna mafungamano gani kipande cha balligh wa tafal? Yani kwa ibara nyingine, Bwana Mtume anatakiwa kuna tendo alifanye kivitendo lionekane na watu, kwa sababu kama balligh anaweza akazungumza maneno, anaweza akatoa riwaya kama alivyotoa hutuba ndefu. Baada ya amri hii imewekwa membari, Bwana Mtume akafanya tablighi, akafikisha hutuba, lakini hakutosheka na hiyo hutuba. Ili aya iweze kufanya kazi na amri hii ifanye kazi sehemu zote, Mwenyezi Mungu anamwambia ya ayuha rasul balligh. Kwa wale tunaojifundisha Kiarabu tungetaka pengine aya iwe hivyo, ya ayuha rasul balligh ma unzila ilayka wa illam tuballigh fama ballaghta risalata. Lakini angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba anataka atofautishe, kuna mambo mawili yafanyike, si jambo moja tu la kuzungumza. Wa illam tuballigh, hajasema hivyo, wa illam taf'al. Ina maana hapa kwanza afikishe kwa maneno, halafu afanye kitendo ambacho yeye mtume tayari ameshaambiwa akifanye. Yeye ameshaambiwa akifanye. Asipofanya, fama ballaghta risala, taabiri ikarudi kama mwa, utakuwa hujafikisha ujumbe. Kwa maana hichi kitendo kina mafungamano makubwa na tablighi yote ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hichi ni kitendo gani ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamtishia nacho na anamweleza mtume wake kwamba usipokifanya kitendo hicho utakuwa hujafikisha tablighi, utakuwa hujafikisha ujumbe. Ni kitendo gani? Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama anawekewa na kinga kuonekana kwamba kama jambo hichi kitendo kama kina upinzani fulani, Kama kitakuja kupingwa fulani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anambia wallahu ya'simuka minan nas, na Mungu atakulinda kutokana na watu. Ni kama kwamba kuna watu hichi kitu ambacho utakifanya hawatokikubali, hawatokiridhia, lakini usiwe na wasiwasi, Mungu atakulinda. Wallahu yasimuka minan nas, atakulinda kutokana na watu. Tukio la Ghadir Khum ni tukio zito, tukio muhimu sana kwa Waislamu kulisoma, kujua mazingira, nini kimefanyika katika tukio hili. Na ukirudi katika aya hii na tafsiri za maulama utapata maelezo mengi yanahusiana na tukio la Ghadir Khum, na hususan aya hii tunayoita ayatu tabligh. Ayatu tabligh ni hii, ya ayuha rasul balligh ma unzila ilaik. Baada ya amri hii ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa mtume wake Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, alichokifanya akasimamisha msafara. Tayari watu wamefika eneo hili, na angalia mazingira. Amri inakuja katika sehemu ambayo watu wataanza kutawanyika. Wa Yemen wataenda zao Yemen, wa Sham wataenda zao Sham, wa Maka waliomsindikiza mtume watarudi Maka. Yani kwa ufupi watu watasambaratika hapa. Ni sehemu nyeti kabisa. Ghadir ni muftaraku tariq, sehemu ambayo njia zinaachana. Watu walipo tayari washaanza, watu wakaitwa warudi, wale ambao wako mbele wakarejeshwa nyuma, wale ambao washaanza kuchukua njia za kwao na wao wakarejeshwa nyuma. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama akasimamisha msafara hapa, pakatengenezwa membar kubwa nzuri ambayo mtume akikaa atakuwa anaonekana na watu wote, kila ambaye yuko pale atamuona. Katengenezwa membar. Baada kutengenezwa membar, Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama akapanda membari ile, hali ya kuwa Ali ibn Abi Talib yuko pembeni yake amekaa. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama akatoa hutuba. Ni katika moja ya hutuba ndefu za Bwana Mtume, ni katika hutubatul Ghadir, katika sehemu mbaya, jangwa, jua kali, watu walikuwa wakiweka vishada vyao wakivitandika, vihagal vyao, vilemba vyao, ili waweze kukalia kutokana na ardhi kuwa ya joto na jua kali. Na taban tunatambua nchi za Kiarabu, na kipindi kile jua lilikuwa ni kali sana, hakuna majumba kama sasa, hakuna yani ni joto. Watu wamewekwa katika eneo hili. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama akatoa khutba, akaanza kusema alhamdulillahi rabbil alamin, akamuhimidi Allah, kisha akasema ayuha nnas, enyi watu, kad nabbani al-latifu al-khabir, amenipa habari Latif, annahu lam yuammaru an-nabiyyu illa misla nisfi umri alladhi qablahu, hajaishi mtume isipokuwa umri nusu ya umri wa mtume aliyopita kabla yake. Ni kwamba kama Nabii Isa aliishi miaka 120, basi mtume ataishi nusu ya umri wa Nabii Isa. Haya ndo maana ya Bwana Mtume. Lakini akaendelea kusema wa inni ushiku an ud'a fa ujiba, mimi vyovyote itakavyokuwa nakaribia kuitwa na lazima niitikie huu wito. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema, jamani, taarifa iliyonifikia kwamba muda wote nitaitwa, ushiku an ud'a fa ujiba wa inni mas'ulun wa antum mas'ulun famadha antum qailun, mimi nitaulizwa na nyinyi mtaenda kuulizwa, mnasemaje? Masahaba wakasema, qalu nashhadu annaka kad ballaghta wa nasahta wa jahadta fajazaka Allahu khairan, tunashuhudia kwamba kwa kweli umefikisha, umefanya juhudi, umenasihi, Mungu akulipe khairi.
Qala alastum tashhaduna an la ilaha illa Allah, hamushuhudii kwamba Mungu ni mmoja, wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, na Muhammad ni mtume wake na ni mjumbe wake, wa anna jannatahu haq, pepo yake ni haki, wa narahu haq, moto wake ni haki, wa anna almauta haq, na mauti ni haki, wa anna as-sa'ata atiyatun la raiba fiha, na kiyama saa kitakuja hakina shaka, wa anna Allaha yab'athu man fil qubur. Qalu bala nashhad, tunashuhudia hayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam qala Allahumma shhad, ewe Mungu shuhudia, mimi nafikisha haya. Thumma qala ayuha nnas ala tastami'un, mnanisikia? Tunakusikia ya Rasulullah. Qalu bala, tunakusikia. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anataka kuwaweka vizuri, kila mmoja awe makini na kile ambacho anataka kukifikisha. Mwenyezi Mungu anashamwambia wa illam taf'al, ikiwa hukufanya, kwamba kuna kitu anatakiwa akifanya. Hii ni tabligh, ili ni sehemu ile ya mwanzo ya ayuha rasul balligh wa illam taf'al, ikiwa hukufanya. Kwa hiyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anaandaa mazingira ya afikishe, afanye kile ambacho anatakiwa kufanya. Qala fa inni faratun ala alhawd, mimi nawatangulia kuelekea kwenye haudh. Tunasoma katika riwaya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam atakuwa na hodhi kubwa, Kauthar, hodhi kubwa. Anasema fa inni faratun ala alhawd, mimi nitawatangulia kwenye hiyo hodhi, hodhi la asal, la maji matamu, yani kwamba atatangulia kiyama, atakufa yeye mwanzo. Wa antum wariduna alayya alhawd, na nyinyi mtakuja niliko mimi, na nyinyi mtakufa kama mimi, mtakuja niliko kwenye hodhi. Wa inna urdhahu ma baina Sanaa wa Busra, upana wa hodhi hili ambalo litatumika kuwanywesha maji, upana wake baina Sanaa, mji mkuu wa Yemen, wa Busra, katika miji ya Basra Sham, yani upana kutoka Busra mpaka Yaman. Fihi akdahun adadu nujum min fidda, kuna vikombe idadi ya nyota vya fedha kwa ajili ya kuwanyweshea watu maji, kwa ajili ya watu kunywea kama maziwa, kama asali, kama maji matamu ambayo yanapatikana katika hodhi hili la Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Fandhuru kaifa tukhlifuni fi thakalain, angalieni vipi mtanilinda mimi kwa juu ya vizito viwili, vipi mtanihifadhi juu ya vizito viwili. Fandhuru kaifa tukhlifuni fi thakalain, angalieni mtanihifadhi vipi mimi katika hivi vizito viwili. Fanada munadin, akanadi mwenye kunadi, akasema mwenye kusema, wa mathakalani ya Rasulallah, na ni vipi hivyo vizito viwili ewe mjumbe wa Mungu? Qal athaklu lakbar kitab Allah tarafun biyadi llahi azza wa jalla wa tarafun biaidikum fatamassaku bihi la tadhillu. Akasema kwamba kizito cha kwanza ni kitabu cha Mungu ambayo ncha ipo mbinguni na ncha moja iko kwake. Shikamaneni na kitabu cha Mungu, kifanyieni kazi kitabu cha Mungu, yani Quran. Allah Allah bil Quran. Lidhalika Amirul Mu'minin salatullahi wasalamuhu alayhi katika wasia wake na yeye wa mwisho anawaambia watoto wake, Allah Allah bil Quran la yasbiqukum bil amal bihi ghairukum, asije akawatangulia kuifanyia kazi mwingine isipokuwa nyinyi. Wakapatikana watu wanaifanyia kazi zaidi Qur'ani kuliko nyinyi. Allah Allah bil Quran La yasbikukum bil amal bihi ghairukum. Kwa hiyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama anawaambia masahaba, nimekuachieni huyo aliojibu wa mathakalan, kwamba thakalan, vizito viwili. Kwanza Qur'an ambayo nchi ya kwanza iko mbinguni, nchi ya pili iko mikononi mwenu. Wal akharu al asghar itrati, na cha pili kidogo ambacho ni kizazi changu, itrati, watu wa nyumbani kwangu, ahla baiti, kizazi changu, itrati, kizazi changu. Wa inna al-latifa al-khabira nabba'ani annahuma lan yaftariqa, lan yaftariqa. Anasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amenikhabarisha kwamba havitoachana, havitotengamana. Taban tunasema lan yaftarika, al-iftiraq min kulli nahiya, lan yaftarika daiman naqul lan yaftarika min nahiyati al-afdaliya, min nahiyati al-kamal. Kama ilivyokuwa Qur'ani ina ukamilifu, Qur'ani ni maasum, itirati kadhalika ni maasum, lian la yaftarika, kwa sababu ikiwa Qur'ani ina ukamilifu lakini itira hawana ukamilifu, iftaraka, lan yaftarika, havitotofautiana. Min nahiyati alwujudu walbaqa, katika kubakia, kama vile Qur'ani itabakia ipo, Ahlu baiti itirati ipo, lidhalika alimamu almahdi almuntadhar yupo, kwa sababu ni itira, ndiyo kizito cha pili. Ukisema hayupo ina maana iftaraka. Kadhalika lan yaftarika min nahiyati alamal, katika kufanyiwa kazi, kama tunavyofanyia kazi Qur'an, vile vile tuwafanyie kazi Ahlul Bait, tukifanyie kazi kizazi cha Mtume Muhammad, wa illa iftaraka. Lidhalika Amirul Mu'minin Ali salatullahi wa salamuhu alayhim yaqul wariduhum uruda alhiyami alitash aina tadhhabun wa anna tufakun wal a'lamu qa'ima wal ayatu almansuba wa bainakum itrati nabiyikum wa hum azimmatu alhaq wa a'lamu ad-din wa alsinatu as-sidq fariduhum fanziluhum manazil alquran, waendeeni kama mnavyoiendea Quran. Waruduhum urudul hiyamil itash, na wateremkiani kama vile ngamia mwenye kiu anavyoteremka kwenye maji. Kwa hiyo hivi viwili lan yaftarika Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika pande zote, katika kila pande hakuna kutofautiana baina ya itra na Qur'an. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akaendelea kusema, wa inna al-latifa al-khabir nabba'ani annahuma lan yaftarika hatta yarida ilayya al-hawd, mpaka vije vyote kwa pamoja katika hodh hili. Fasaltu dhalika lahuma rabbi, anasema nikamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha akasema Bwana Mtume, fala tukaddimuhuma fatahliku, musije mkavitangulia mtaangamia. Musije mkavitangulia vizito hivi, musije mkawatangulia Ahlul Bait, kama tunavyosoma katika dua ya mwezi wa Shaaban. Katika mwezi wa Shaaban, dua nzuri munajati tunaoisoma kwamba mwenye kuwatangulia nyinyi Ahlul Bait ameangamia, na mwenye kucherewa kushikamana na nyinyi Ahlul Bait ana upungufu. Kwa hiyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema musije mukawatangulia mtaangamia. Fala tukaddimuhuma fatahliku wala tukassiru anhuma, wala msije mkafanya taksir, mkaja mkafanya upungufu katika kuwafuata. Ayuha nnas man aula nnas bilmu'minina min anfusihim, ni nani mbora wa watu kuliko wao nafsi zao? Qala Allahu wa rasuluhu a'lam. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anauliza, nani ni mbora kuliko waumini nafsi zao? Watu wakajibu, Mtume anajua. Qala inna Allaha maulaya, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni bwana wangu, ni msimamizi wa mambo yangu. Wa ana maula almu'minin, na mimi ni msimamizi wa waumini, na mimi niko juu ya waumini, na mimi ndiye bora. Wa ana aula bihim min anfusihim. Angalia maneno haya tayari anafikisha. Faman kuntu maulahu fa aliyu maulah, basi yule ambaye mimi ni msimamizi wa mambo yake, huyo Ali. Bwana Mtume akakamata, ndio ile wa illam tafal, anaifanyia kazi, akashika mkono wa Amirul Mu'minin Ali akaunyanyua. Faman kuntu maulahu, yule ambaye mimi ni msimamizi wa mambo yake, fahadha aliyu maulahu. Qalaha thalatha marrat. Na katika kitabu cha Ahmad ibn Hanbal yanasema arbaa marrat, aliyasema hayo. Kisha akasema Allahumma, ewe Mwenyezi Mungu, wali man wala, mweke juu, mfanye kiongozi, mtawalisha atakayemtawalisha wa Ali, wa adi man ada, na mfanye adui atakayemfanyia uadui Ali, wa ahibba man ahabba, na mpende atakayempenda, wa abghidh man abghadha, na mfanye mbughudhi atakayembughudhi Ali, wansur man nasara, na mnusuru atakayemnusuru Ali. Riwaya ndefu kubwa nzito. Baada ya tukio hili, baada ya maneno haya ambayo ya kusimikwa rasmi Amiri al-Mu'minin, ya kutangazwa rasmi kama kiongozi wa Waislamu baada ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, masahaba wako waliosema bakhin bakhin ya ibn Abi Talib asbahta maulaya wa maula kulli mu'minin wa mu'minan. Haya maneno yalianza kusema na masahaba wakubwa wakiwemo Abubakar, Umar, ndio walioanza kwenda kutoa bai'a. Wengine wakasema Allahumma barik liwilayati amiri dua mbalimbali zikaombwa, lakini kubwa ya kuteremka maneno ya Mungu ya kufunga tukio hili, aya iliyoteremka alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislama dina. Katika baadhi ya riwaya na mapokezi na asbabi nuzul, aya hii imeshuka katika tukio hili. Baada ya tukio hili ndiyo ikashuka aya hii ya kukamilisha dini. Kwa ibara nyingine kwamba tukio la wilaya ndiyo tukio lililokamilisha dini, lililokamilisha risala ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo tunapokumbuka tukio la Ghadir ambalo limetokea katika mwezi 18 Zulhijja mwaka wa 11 Hijiria, katika siku ya Alhamisi, katika bonde la Ghadir, katika hija ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ni tukio la kutangazwa uongozi baada ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na kusimikwa rasmi, ambaye si mwingine ni mrisi wake Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alaihim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa nad'u Allah subhanahu wa ta'ala an yaj'alana min almutamassikin biwilayati amiri almu'minin wa ahli albayt salawatullahi wasalamuhu alaihim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.